Yes, bana, hii ni breaking news ikiwa nasema kwamba rasmi Yanga wameingilia kati dili ya Feitoto. Haya sio maneno yangu, mimi nimekufikishia tu hapa. Haya ni maneno ya mchambuzi Hans Rafael kutokea pale Clown Media akiwa anatusogezea breaking news bwana, ikiwa anaenda kwa kichwa cha habari kinachosema rasmi Yanga wameingilia kati dili la Feitoto. Nini kinajili? Endelea kuisikiliza stori hii hapa bwana. Hans Rafael akiwa anatusogezea tetesi la actually sio tetesi, akiwa ana uthibitisho bwana, akitoa kwenye vyanzo vyake vya habari bwana. Viongozi wa Yanga wamefanya mazungumzo na wawakilishi wa mchezaji huyo Feisal Salum ambaye anaitumikia klabu ya Azam ili kuhakikisha wanamshawishi kurejea Jangwani bwana. Hii ni story ya kushangaza. Tunafahamu Feisal ameondoka pale Jangwani na si kwa skendo nzuri, mambo yalikuwa ni mengi mpaka mama yake mzazi akiingilia kati swala hilo bwana, ni kwamba hajaondoka poa, lakini kwa sasa inasemekana kwamba Yanga wanataka kumrudisha Feisal kuitumikia klabu hiyo. Je, watafanikiwa? La, endelea kufuatilia habari hii hapa. Sasa chanzo cha mchambuzi huyu Hans Rafael anasema kwamba kimemwambia ofa ya Yanga ambayo wametaka kusign on fee bwana ni kubwa kuliko ya Simba. Tunafahamu Simba pia wako kwenye tetesi za kumtaka mchezaji huyo bwana Feisal kutoka katika klabu yao kuitumikia, lakini Yanga wameamua kuingilia kati dili hilo, ambapo inasemekana mwishoni mwa msimu huu Yanga wanatarajia kumuuza Aziz Ki. Pacome Zouzoua pia anatajwa kuwa bado hajasaini mkataba mpya na klabu hiyo ya Yanga. Sasa wanamuona Fei kama ni mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki. Mpaka sasa Fei ana ofa tatu tofauti kutoka nchini. So namba moja, ofa ya mkataba mpya kutoka Azam, lakini namba mbili ana ofa kutoka Simba, na namba tatu na mwisho ni ofa kutoka Young African. Hizi zote ni ofa za hapa hapa nchini, lakini ukiachilia hapo Feisal ana ofa pia kutoka nje bwana. Tunafahamu alikuwa anahusishwa na klabu ya Mamelodi Sundowns kutoka South Africa, pia wanamhitaji kiungo huyu. So kazi ni kwake Feisal kuchagua ni wapi anataka kutua. So tukiendelea na habari yetu, inasemekana pingamizi pekee la Fei kurudi Yanga liko kwa mama yake mzazi, ila taarifa zinasema Yanga wako tayari kuchutama na kuomba msamaha kwa mama yake Fei. Sasa ili kuendelea kupata habari hizi zote, ni kukumbushe tu usiache kusubscribe na kulike peji zetu za Instagram kama Bongo Info, lakini kuendelea kusubscribe Bongo Info YouTube kuhakikisha haupitwi na taarifa yoyote kumuhusu Feisal kutua Yanga. So endelea kusalia hapa, lakini pia unayo nafasi ya kutoa maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Je, unadhani Feisal au mama yake Feisal atamruhusu mwanae Feisal kurudi Yanga? Tunafahamu alivyoondoka. Je, unadhani ni dau gani pia likiwekwa Feisal atakubali kurudi Yanga? Dondosha comment yako hapo chini na usiache kusubscribe na kucomment kuhakikisha unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Endelea kusalia nasi kwa habari zaidi.